عليك ثار الله، نحن مبرة.
Ulama, muudhamu ulama ashia wa sunnatan wamezungumzia arriziki katika Qur'an, wanasema ya kwamba sio kile chakula ambacho mwanadamu kila siku anakipambania akipate asilale njaa au asishinde njaa. Riziki sio yale mavazi ambayo mwanadamu anatamani kuyavaa, siku hii amebadilisha kitu hiki na kesho amevaa hiki. La, riziki aliyoikusudia Mwenyezi Mungu sio kubadilisha vipando kila siku au kila mwaka au kila baada ya miezi kadhaa. La, Mwenyezi Mungu hakukusudia riziki ya sampuli hiyo. Mmoja wa maulama wetu wakubwa Ayatullahi Muhammad Ashirazi a'la Allahu maqamahu, siku moja alitembelewa na bwana mmoja akamuuliza maswali. Miongoni mwa maswali hayo alimwambia, ma huwa riziki? Riziki ni kitu cha sampuli gani kwa mwanadamu? Said Muhammad Ashirazi akamjibu akamwambia, arrizq, riziki ya mwanadamu sio chakula anachokipata asubuhi baada ya kuamka. Chakula anachokipata mchana kwa mwanadamu sio riziki. Usiku kabla ya kulala akala akanywa, ile sio riziki. Wa innama arrizqu, riziki anayoipata mwanadamu ni ile ambapo anasikia adhan alfajri, ikisha anaamka anaenda kuswali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riziki halisi ya mwanadamu ni ile ambayo watu wamejaa mbele ya biashara yake na duka lake, halafu akasikia hayya la khairi la amal, hayya la khairi la amal, akawaambia wateja wake umefika muda wa swala na sasa tunatakikana kwenda kuswali. Anafunga, anaacha, wanaondoka na mali zao mikononi. Akamwambia ha huwa hadha rizq, hii ndo riziki. Akamwambia arrizqi ni wale watu ambao wamesikiliza au wameisoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ni wale waliosoma aya hii au wakaisikia ikisema kumwambia mtume wa Mwenyezi Mungu, na ule usiku usiutumie kulala mpaka jua likachomoza. Riziki ni ile ambayo imefika muntasifu laili, ukaamka ukachukua maji ya baridi, ikisha ukaanza kuswali salatul lail. Akamwambia ha huwa hadha rizq, hii ndo riziki hasa. Na riziki sio kubadilisha mavazi au magari au kubadilisha vyakula vizuri vizuri, hiyo si riziki. Akamwambia ya kwamba riziki ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitegemea kwa mwanadamu ni ile atwaa, ile twaa ambayo ina kiwango cha juu mno. Na sisi tunasoma katika Qur'an, Nabiullahi Ibrahim, baba wa imani, imamul muttaqin, na alimuomba Mwenyezi Mungu akamwambia waj'alni lilmuttaqina imama, nifanye niwe kiongozi ya wale wacha Mungu wote ulimwenguni. Huyu imamul muttaqin alienda kumwacha mtoto wake mchanga mwenye siku tatu au zaidi ya siku tatu katika jangwa ambalo hamna mti wala hamna maji wala hamna mto wote uliopita katika lile jangwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kumpa mtihani Nabiullahi Ibrahim. Ibrahimu alipofika katika lile jangwa hamna mti wala kichaka, akapanda ngamia wake anataka kuondoka. Mama Hajira, tunasoma katika visa vya mitume, akamfata Nabiullahi Ibrahimu akasimama mbele ya ngamia akamwambia, liman tatrukuna ya Ibrahim, kwenye hili jangwa kubwa jua linawaka, unatuacha mimi na nani na kichanga changu? Ibrahimu akamwambia Mama Hajira, na waacha pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na waacha nyinyi pamoja na Mwenyezi Mungu mlezi wa ulimwengu wote. Ibrahimu alipofika katika milima ya mbali, akasimama akaangalia pale alipokuwa Mama Hajira, Na Ismaili alayhi salam akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharrami rabbana liyuqimu salata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum minath thamarat la'allahum yashkurun. Ibrahimu akamwandikia Mwenyezi Mungu barua ya dhati ya moyo wake, akamwambia, ewe mlezi wa ulimwengu, kwa hakika nimeacha sehemu ya familia yangu katika shamba ambalo halina maoto yoyote mazuri. Kwa sababu gani? Liyuqimu salata, ili wasimamishe swala pale, wafanye ibada. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu nakuomba, ij'al, jalia afidatan minan nasi tahwi ilaihim, watu wanaopita pembezoni mwa sehemu ile wasikie sauti zao wakipata tabu ya maji na njaa, lakini waruzuku matunda na vyakula ili wapate kushukuru. Nabiullahi Ibrahimu amezungumza mambo mengi, lakini mwisho akazungumzia arrizqu washukur, riziki na kushukuru. Wape familia yangu matunda na chakula ili wapate kushukuru. Lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la kumuumba mwanadamu ni kumwabudu, kama tulivyosema mwanzo, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wewe fanya sa'i, fanya harakati zozote katika maisha yako, katika ulimwengu wote wa maisha yako, ukiendea mbio riziki yako, lakini Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba sintokupa isipokuwa kile nilichokukadiria. Siwezi kukuruzuku isipokuwa kile nilichokuwekea katika mstari kabla sikukuumba, kabla ya kukukuumba wewe mwanadamu. Kwa hivyo fanya vyovyote utakavyofanya, lakini siwezi kukupa zaidi ya kile ambacho nimekusudia mimi.